Bwana sifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pastor Francis Njau. Siku ya leo nataka tuongee kuhusu Zaburi 102 kuanzia 19. Neno la Mungu linasema Mungu yuko juu mbinguni akitazama huku duniani. Neno lake linasema akiwatazama wale ambao wanalia kwa ajili ya vile ambavyo wanafinyiliwa katika mstari wa 20, na neno la Mungu linasema ya kwamba ili akaweze kuwakomboa wale ambao wameahidiwa kufa. Kwa hivyo siku ya leo nataka niseme ya kwamba Mungu akusaidie, akulinde uendapo, urudipo, unaposafiri na gari, unaposafiri na pikipiki, unaposafiri kwa miguu, Mungu amlishe malaika wake wakaweze kukulinda, na pia usikufe kifo cha mapema kama vile maandiko inavyosema katika Zaburi 91 ya kwamba ataamrisha malaika wake waweze kukulinda wale ambao watajificha chini ya mabawa yake. Mungu akulinde sana, na ninataka tukaweze kushirikiana kuombea barabara zetu, kusiwe na vifo vya mapema, juu watu wanabaki wakiwa mayatima, watoto wanabaki wakiwa wajane. Kwa hivyo tunakataa katika jina la Yesu Kristo, na kwa kuwa neno la Mungu linasema katika Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 ya kwamba shetani analadalada dunia mzima akiguruma kama simba akitafuta mtu wa kulalua. Wewe hautalaluliwa kwa kuwa Mungu ataamrisha malaika wake. Unaposafiri, omba Mungu akawe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Usikufe vifo vya mapema, hata mifupa yako isivujike, damu yako isimwagike barabarani katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea yani ukaweze kufurahia maisha, sio ya kwamba ati wakati ambako Mungu amekubariki ndipo kifo au magonjwa au mikosi inainuka inakuzuia kufurahia baraka ambazo Mungu amekubariki nazo. Kwa hivyo ninakuombea wewe, hautakuwa miongoni mwa wale ambao shetani amenakili majina yao au ameandika majina yao katika vifo vya wale ambao wamelenga. Mungu akulinde katika jina la Yesu Kristo. Hata mimi huwa ninaomba sana juu maisha, life is more spiritual than physical. Chochote ambacho huwa unapokea physically huwa kinaandaliwa spiritually. Kwa hivyo Mungu akulinde na awe pamoja nawe unapoenda na unaporudi. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Francis Njau. Mungu akubariki na uwe na siku mzuri katika jina la Yesu Kristo. Akulinde uendapo urudipo. Amen. God bless you.